Ukipata hiyo pesa, finance advisor wako atakuwa na kuadvise. Kwambia you just need to go to get check up.
Unasema 2mbili anajiadvise hapa na hapa.
Yeah. Simpige hata stori zenye zinaweza changamsha chairman bana. Hizi ni story gani tena mnapiga?
Si hapa after hapa tuko tunakumwambia vile tunafanya album launch.
Yeah guys, so tunaenda kuona mzee Ringtone hospitalini. Kijana ako admitted. Yeah, ndo tumefika, hata kumbe tumefika. Tuko hapa na mzee Ezra, kijana wa Kenyan Lamborghini. Lamborghini kienyeji. So tuko hapa kumwona mzee Ringtone. Acha nitafute mahali pa kupark then we can talk. Tumekuja hapa kuchukua msanii Ezra. Nakuja kuchukua Apoko na Safari Rally. Natoka nje basi.
Safari leo imeingia hii maeneo.
Hey, umesema unajua uzuri sisi content creators, hata wacha nikupige mic.
We are here. Unasemaje?
Nasema tu wacha tuunde ka episode kamoja na mgonjwa.
Kamoja ka mgonjwa. The sick person.
Ringtone.
Lakini unajua
Nashindwa mbona Ringtone amenyamaza, kumbe wamemute, ugonjwa umemute.
ugonjwa umemute. Lakini unajua aliniachia mimi ndo chairman. Kwa saizi mimi ndo chairman wa gospel. Ameniachia saizi mimi ndo chairman wa gospel.
Hapo unasema iko sawa.
So guys, we are here. Tumekuja, acha ni lock gari. Unajua hii mtaa pia siamini.
Ni aje men? Uko poa?
Unajua hapa Runda sipaamini. Hapa Runda tena.
Nasema hii mambo ya Runda kidogo.
Unagonjeka Runda, unakuja hospitali tutasema.
Kwenye uligrowia.
Acha tusichekelee mgonjwa. Mgonjwa tumemletea matunda ziko ndani ya simu.
Ile matunda ya mgonjwa kwa wapi? Tumchukulie matunda.
Ndani ya simu. Ha? Kuna mahali hapa ya matunda, matunda nini kuja hapa ni kwa
Tuchukulie matunda. Ama takula smoky.
mgonjwa hata anataka kanywaji. Vipi? Mgonjwa kama anataka kanywaji ama viazi apikiwe.
Tumchukulie smoky ama?
Tumchukulie viazi apikiwe.
Pasuliwe mbili.
Pale kuna matunda pale.
Oh, matunda.
Pale kuna matunda.
Hiyo ni aje? Mgonjwa atakula smocha?
Mgonjwa anataka maharagwe.
Amekatazwa kukula nyama. Ni aje? Kwa best manze.
Hapa tuchukulie mgonjwa matunda
Wacha tuchukulie mgonjwa watermelon hapa kidogo, tikiti maji.
akule. Unajua daktari alisema alikuwa hana balanced diet.
Kijana alikuwa na balance diet lakini hakuli balance diet.
Na inasemekana kijana anaishi Runda lakini ugonjwa alipata Mirema. Ugonjwa alipata Mirema.
Lazima nianze na apple cause A for apple.
A for apple. Alafu ushuke hapa akule watermelon, tikiti maji.
Tikiti maji. Watermelon hapo.
Mambo tuwekee hii
Kwa mingi ndio pia tukule na yeye. Tuchukue mingi ndio tukule na yeye.
tukimkalisha pale tunakula.
Asione tumemkuja kummaliza kabisa.
Acha hata nimfungulie. Asione ni sumu.
Manze.
Acha tuonje hii ya mgonjwa tuone kama atakula avocado.
Avocado za kufinya, una ile mashine ya kufinya avocado ile. Angalia kama avocado imeiva hivi.
Niko na ile ya kukata hivi.
Hapa ni 4 mbao.
Ndizi.
Hapo ni 10 10.
10 10. 4 mbao iko wapi?
Hakuna ile mbao.
Oh.
Mgonjwa hii ya damu.
10 10.
Au zimemtosha.
10. Nimchukulie mbili hapa, 10 ya damu.
Weka kwa karatasi hivi.
Hujamchukulia pineapple? Pineapple.
Mgonjwa ako sawa hapo.
Jana sukuma hiyo pineapple ndio akikataa mimi niikule.
Chairman, ndio tunapanda.
Mgonjwa ako na wasiwasi.
Mgonjwa wa shangaa.
Imefika so.
Cameraman hapo basi.
Kameramani tutaonyesha huyu tumemtoa mazingira tofauti tofauti.
330.
Hii kidogo hivi.
330 plus 30.
360.
Hii bag ni 300.
Tukuwekea
Tuma, weka kwa pochi.
pochi la biashara.
Manze, hii ugonjwa ya chairman imeni hurt.
2 1. Unasema ni 3.
Hii coil umeweka saa hii.
330. Nini?
Inawaka saa hii.
Eh.
Hey.
Mosquito ni hatari hii area.
Kuna umbu, I think ni ya inzi.
Mambo.
Hii ni ya inzi.
Tunaenda kuona mgonjwa, tutaende pamoja.
Ndio hapo.
Muombe apone tu.
Leta nipeke.
Pole haraka.
Kwa sasa huyu mgonjwa anaweza sema anataka cash.
Ezra, naambia mani.
Yeah. Nasikia mgonjwa anaweza sema anataka cash. Anataka cash. Hey. Nimewasalimia sana manze. Tunaona mgonjwa hapa kidogo. Haya. Au mko na kitu tumpelekee?
Mgonjwa pia anasema anataka viazi na smocha.
Yeah.
Mgonjwa kule smocha.
Yeah.
Huwezi ingia
We twende.
Huwezi.
Nani alikwambia?
Twende tu. Twende tu, wewe hujakatazwa bado. Bora tu usichukue mgonjwa.
Usijikataze. Hapo yule daktari alikuwa amekuja kutuchukua.
Ananiletwa kama alikuwa amelemewa. Alikuwa amelemewa. Direct unaturekodi viatu.
Na sijui kama alikuwa ameregister SHA.
Unataka kutupeana, unaturekodi viatu.
No. Doc. Doc. Tuendaje? Ah? Oh.
No outside food. No outside food.
Salimia daktari hapa.
Daktari mwenyewe
How are you, doctor? Salimia hata.
umeshambadilishia matandiko.
Amechenjiwa.
Director, kuna Kenya Power hapa. Yes. Sorry, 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 sorry. Chairman.
Chairman ameugua kweli bwana. Mnaona chairman wetu hapa.
Chairman, pole sana chairman.
Uzuri alikuwa ashaniachia kiti kabla afike.
Chairman. Chairman mweka chairman kwa kitanda, hamna kiti.
Tuweke hapa matunda zetu.
Unajua ni chairman. Sasa hiyo amekuwa bedman. Bedman. Chairman, pole sana chairman.
Ezra omba.
Nasema tuombee chairman.
Apeleka chairman mbele.
Ezra omba.
Eh?
Omba.
Tuombee chairman. God, we come before you. Thank you for this opportunity again you've given us, my Father God, to assemble, Father God, Lord. Even to bring your able chairman into able hands, Father God, Lord. May you heal him, my Father God, Lord, from whatever he's suffering from, my Father God, Lord. May you heal him in Jesus' name. We pray, trusting and believing in your holy name.
Amen.
Amen.
Manze pole. Daktari. Chairman, shida ni gani bana? Unajua tena ama ni fatigue? Chairman alalangi.
Wanasema chairman anaishi Runda, lakini alipata hii ugonjwa Mirema.
Wataka kumaliza chairman. Chairman anaamini mahospitali za Runda.
Hii ugonjwa alipata Mirema.
Chairman. Tumeongea uliambia.
Chairman ametulia, yenyewe ni serious. Ukiona chairman ametulia hivyo ni serious.
Unajua na chairman kama
Alala hapa, unajua nilimpigia usiku sana wewe.
alala hapa.
Siku ngapi? Na hujasema bana.
Mimi nilikuwa hapa, nilikuja huku Tuesday. Na nilikuwa natibiwa hapa Tuesday. Iza.
Mgonjwa aletwagi chai ya saa 10.
Wenye wametembelea mgonjwa.
Eh?
Nimeletewa nyingi sana.
Tuletee chai ya mgonjwa saa 10.
Hapo.
Ka mgonjwa. Yetu ya mgonjwa.
Pole sana chairman.
Sisi pia tumeona kidogo ukipona pona pia tutengeneze tu content kidogo tu.
Panto
Itakuwa sawa.
No, asante kwa kuja kuniona. Ni hiyo peke yake na
Tumekuletea fruits hapa. Pengine unaweza kuwa unataka kukula saa hii.
Ume.
Kwanza napenda fruits.
Kuletea hii tikiti maji na banana, hizi za home. Ndio na relate nazo. Alafu apple.
Mza kwao.
Asante.
Akue A material.
Alafu ni ya kuongeza damu, daktari amesema kidogo. Damu yako imerudi chini. Unaona? Hizi ni zako hizi.
Nimeshukuru unakuanga na jokes, lakini kuna wakati na
Hii si jokes bana, hii ni serious chama. Unajua unaweza dhani ni content tu. Hii ni ya kuonyesha tu watu mimi nimekuletea kama evidence. Cause unajua siwezi enda tena nikisema sema kwenye but hii waone tu.
Waone tu ulileta bila wewe kusema.
Yani waone. Kwa sababu tena watasema oh, mlienda tu mkapiga picha.
Ulikuja mkono tupu.
Unaona? Oh, wakati chairman alikuwa mgonjwa hakuna mtu alienda kumtembelea. Sasa hii ni evidence.
Evidence.
Kwa karatasi.
Tuko na kumbukumbu.
Hii ni video, sijui hata kama ina record. Unajua inaweza kuwa tena hairekodi.
Tuko na kumbukumbu.
Hii ndio inichukia. Mimi sauti yangu wanaijua. Mimi bora sauti iko, wale ni video sura, ni sauti.
Wanasamia. Daktari, leta chai ya mgonjwa.
Vikombe 4.
Za mgonjwa.
Kama ungeweza hapa jenda.
Hapa ndo jiandaa.
Pole pole chairman. Mungu atatenda mambo.
Atapona.
Jamani, shida ni huwezi sema.
siwezi sema nitangaze dunia mzima.
Unajua tena ubaya kutosema si jua gani. At least ukisema ama unaona aje, si ndio? Unajua mtu akishasemanga siwezi sema, watu wanaanza kujijazia.
Fatigue.
Ni fatigue.
But in fact kumekuwa busy na huduma. But ni mzuri umetulia.
Amezunguka sana.
Ni ugonjwa serious, lakini siwezi sema. Kila mtu ako na issue. Mimi naendelea, nimekuwa kwa medication. Nimeimprove,
Mungu ako na wewe.
lakini bado chest ndio bado iko pain.
Unasema umeanzishwa medication.
Umekuwa kwa baridi sana.
Kuna wakati nilinyeshewa kukimbia Karura. Ilianza kama nimenyeshewa wakati nilienda kukimbia Karura.
Pole pole chama, utakuwa sawa. Huko nje tumeona gossip buzz, nani platforms zimeandika wewe ni mgonjwa kwa hospitalized. Watu already wanakuombea. Wengine wako serious, wengine wako serious. Unajua hii ni Kenya.
Ni shida, ni sawa.
Huwezi force mtu akuwe serious.
Sawa, nashukuru.
Wanaona ni joke. Sasa hivi wamejua ni serious.
Manze. Wengine wanadhani ni content chairman. Nashukuru Mungu.
Huko madrips mingi sana za maji. Nimekuwa na shida ya kupumua.
Hiyo ni serious.
Lakini
All in all. Acha tu nionje hii ndizi moja chairman. Moja tu. Moja tu. Hizo zingine tano ni zako. Ama
unaweza kula tu zote bila shida.
Wasema moja moja.
ni moja tu chairman. Ndio.
Acha tuoshe chairman Apple.
No, mimi niko sawa, nishashiba.
Ili agoje.
Acha tuoshe chairman Apple.
Kwa sawa. Lazima pia tu nini ndio uone iko sawa. Hapana. Ingia tu, ingia tu.
Karibu.
Hello, hello. How are you guys? Okay. Nimekuja kumcheck tu anaendeleaje.
No.
But be okay.
Ni sawa, unaweza rudi baada ya muda.
Okay, sawa sawa. Thank you.
Daktari umeunga bwana.
Thank you.
Karibu nifikirie ni security.
Sorry.
Nasema umeunga, amedhani security.
Karibu nifikirie ni security. Kumbe ni daktari.
Don't worry.
Wewe ndio unabeba wagonjwa.
Inabidi. Okay.
Haya, thank you so much.
Karibu sana.
Haya.
Kumbuka kuambia Pasipula kuja.
Hospitali kwa Kenya ama kwa Tanzania?
Okay.
Hapo Kenya nimemuona usiku akizurura Koinange. Hapo CGS.
Nasema ulimuona Koinange Street. Ni kama abukiwe kitanda ingine hapa.
Akizunguka zunguka. Shehe lazima aje. Mpigie simu.
Tutampigia shehe simu. Tumwambie aje amuone chairman.
Yaone chairman. Kama nitakuwa sawa.
Siku nilikuja hapa, nilikuwa nimeshindwa kupumua kabisa.
Pole.
Kohoa, uchungu kifua, nikisneeze uchungu.
Kama sauti yako chairman inasikika. Ndio unasema kitu ya maana sana.
No, nasema nilikuja nilikuwa na shida ya kupumua. Knees, chest, uchungu sana nikikohoa. Nashukuru Mungu maumivu.
Bibi unasemaje?
Mimi nasema chama atapona. Chama namfanyia Mungu kazi sana. Sasa hii ndio wakati wa Mungu kujidhihirisha. Najua chama anatoka hapa anataka kutoka na nyimbo kubwa sana.
Big tune.
Najua hata kuna watu wamedhani ni video shoot.
Sasa umejua is a big.
So umekuwa hapa kama one week hivi.
More than, no, actually more than a week.
Ni mwaka na wiki hiyo ni mingi.
Sasa sijakuwa nikipost. For one month nimekuwa sick. Nilikuwa hospitali nyingine. Mara ya kwanza General Hospital, alafu nikakuja, alafu nikikuja nikatibiwa Ngong, alafu sasa nimetibiwa hapa.
Hiyo ni serious. Eh? Ochai. Usitusahau manze. Don't leave us.
Mgonjwa anahitaji sana.
Itaanguka. Nje ni
Okay. Oh.
But ni sawa.
Kama natapona bana.
Nipigwa x-ray,
Atoke hapa na big tune.
Eh?
nimepigwa ma x-ray, kasema sijui nafaa kufanyiwa surgery hapo, lakini I want to hope nitapona.
Ya kifua. Mweke chairman kwa maombi. Unaweza toka lini?
Sijajua.
Wana monitor progress.
Kama
Sasa huyu sasa ndio chairman.
Umeleta vitu. Asante.
Huyu ni bro yangu mdogo.
Huu ni mdogo ama mkubwa?
Mdogo. Wewe ushai meet bro yangu mdogo?
Ule mwingine.
ule mwingine ule wa mahindi.
Eh.
Ule mwingine.
Mgani?
Ule mwenye alikuwa kampo. Ule mwenye alikuwa kujaga hapo tao.
Eh, ule pia ni mdogo. Ule ni last born. Ule anafuata huyu.
Oh.
Huyu na anamfuata.
Ah, huyu si ule wa mahindi ule.
Ah, ule ni mbigi.
Niliona Didiero amepost hapo kazini yako mwingine.
Eh.
Anawauzia sijui mandizi.
Ah, ule kazini yangu bwana. Anasema Tina.
Wewe uliona wapi?
Kwa mtandao.
Wewe hiyo kitu ilitolewa. Hiyo kitu ilikuwa na issues wewe.
Eh?
Hiyo video ilitrend.
Wewe video ilikuwa ingine. Kitu
Hebu nisaidie hiyo laptop ya.
Sasa jamii ndo tunajua ni wewe una record. Watu wengine hawezi jua. Watu wengine hawezi jua ni yeye ana record.
Hebu ngoja niongee na chairman.
Eh, manzi.
But mimi nilijua ni yeye ana record.
Chair.
Atakangi kusikia hiyo story, unajua alitupigia masimu.
Eh.
Hapo na bill.
Toa.
Uko nayo bado?
Mimi nikiona hiyo video nilijua ni wewe umerecord.
Eh. Jia gari.
Si ni yeye.
Juu ya hata sinaona hapo ni ocha kwenyu.
Si ni yeye.
Hoja mimi nikirekodi hiyo kitu, first me point yangu ilikuwa nataka kurekodi ule dem anasema.
Eh.
Nilimuona nikamwona ule demu wa Jalango, ule mama ndizi.
Hii ndio nini ya net.
Sasa demu anaendelea kumrekod, demu wasee wanaanza kumhoji.
Inatumia wifi.
Tatu mbili ya post hii ingine. Yeah, akisema tiji mabwana zake, ako na bwana zake wameenda wote job. Kwa na post ile mbaya.
Pana, hiyo video ilikuwa 12 minutes. Nilishikanisha video zote.
Uko refu.
Na kuambia niko huko Ocha club ingine, nasikia mtu customer mwingine ako huko kama meza ya nne anaisikia. Na comment at hashtag DCI si nini. Hawa kwanza matusi hao watu wanauzia msichana maswali ni washenzi shame on.
Ukaona utajipata kwa shida.
Mimi
Eh?
najipeana tukaona. Ina rekodi.
Yaani wewe. Basi turudi kwa life yetu basi.
Sasa.
Uzime. Turudi kwa maisha.
Nashukuru chama kwa kugonjeka hapa kwa. Fungua fungua usiogope.
Sasa tuko hapa tumeletewa chai hapa. Courtesy of chairman.
Hii sio hospitali zile za msituni hivi.
Nasema hapa. Hii ni hospitali za Runda.
Hii ni hospitali.
Unaona Runda venye watu wanaishi.
Chairman, hii ilikuwa uji.
Yaani hata tukikaa hapa tutapata supper chairman, si ndio?
Weke hapa.
Chairman. Insurance yako inasema tukule hadi supper, lunch.
Yani tuko hapa na wewe.
Zile hospitali za huko Kasarani huko msituni hata huwezi kunywa hivi.
Zile hospitali za ati sijui saa si masaa ya kuona mgonjwa.
Unaona hapa?
Hiyo ni hospitali zile zile si za kawaida. Hii ni private.
Angalia sandwich ni yenyewe.
Mayai hapo imeshika.
Hapa ni kwa sandwich. Jiandaru mnakula mandazi.
Sandwich ni
Hizo sasa kwa gari kwanza.
Hapo unajua tunaichapa na hakuna hata risiti inatolewa. Risiti inatolewa ni bili ya mgonjwa.
Eka hapa kikombe hapo kunywa chai. Mwana Samia.
Samia's finest.
Samia wana.
Kunyula kwa
Wakunyula wana.
Kunyula. Unasema Moody Awori ametulia tu.
ametulia.
Yule mzee ako fiti.
Ndio chairman of board of youth.
Hospitali kama hospitali.
Yenye chairman yako lazima umsikie fiti.
Lazima tuenjoy.
Ukiwa unapiga chai.
Chama na kigonjeka pia mnasherekea.
Napiga chai. Bado unajua lazima tu kuna place ukifika kwa maisha na pake lazima unaendanga check up twice a year.
So unasema ni check up.
Ni check up tu. Ama ile siku utapata kuna ile pesa utapata, ukipata hiyo pesa finance advisor wako atakuna kwa advice.
Na wanatengeneza vizuri.
Kwambia you just need to go to get check up.
Unasema 2mbili anajiadvise hapa na hapa.
Yeah. Simpige hata story zenye zinaweza changamsha chairman bana. Hizi ni story gani tena mnampiga?
Asi hapa after hapa tuko tunataka kumwambia vile tunafanya album launch.
Friday tuko na kesha hapa.
Chairman, kama tunakuboo pia unasema bana. Si ni watu wazima. Tunaweza enda tu.
Unaweza enda baada ya chai ama kabla chai.
Baada ya because already nishaikoroga. Chairman tutakuwa fiti.
But leo chai ya leo imechange.
Si kama ya jana.
Maziwa kwa wingi.
Ikifika jioni wanaleta hapa nyama nini.
Unajua maziwa chai ya JR, sasa hii ya leo iko na maziwa mingi.
Wana una box ingine hapa tunakuja kula pork.
Hainuki kuungua.
Ezra umekula kila mahali.
Kula mahali. Nikiwa bachelor.
Pia bachelor hakuna mahali.
Tunywe chai tuachie chairman apumzike.
Hakuna hoteli mzuri.
Sawa bro, kata pia ukunywe chai.
Hiyo ni fomu ya kumkatisha video.
Tujazoea hii maisha pia. Bro, kata kata bro.